Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Kwa majina naitwa Ibrahim Kemia, Captain Fantastic, na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Host hapa wa kipindi cha Kijiwe Zengwe ndani ya Adventure247 Media. Kijiwe Zengwe ni kipindi ambacho kinakutanisha mashabiki, wadau pamoja na wapenzi wa mpira. Lengo kubwa ni kuzungumzia mpira wetu ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Lakini kwa Kijiwe Zengwe tulibase zaidi sana kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa maana ya ligi zetu za Tanzania bara pamoja na timu zetu za taifa. Kwa hiyo lengo kubwa la Kijiwe Zengwe ilikuwa ni kukutana pamoja na wadau, kwa sababu tunaelewa mashabiki ndo wenye timu au mashabiki ndo wanaumizwa zaidi na matokeo ambayo yanatokana katika viwanja. Kwa hiyo lengo kubwa la Kijiwe Zengwe ilikuwa ni kukutana na mashabiki popote ambapo walipo na hatimaye kuweza kuongea zile mada za kimpira tu. Safari fupi ya Kijiwe Zengwe naweza kusema kwanza ilianza kwa ugumu sana kwa sababu ya kipindi chenyewe, kwa maana kwenda vijiweni na kuweza kuzungumza na wadau wa mpira ilikuwa ngumu kwa mara ya kwanza kuweza kuwatambulisha watu kwamba tuna kipindi kinaitwa Kijiwe Zengwe na kuweza kukaa nao na kuweza kuzungumza la kimichezo ilikuwa ngumu sana. Lakini baada ya episode ya kwanza kutoka na kuanza kuonekana katika ukurasa wetu wa YouTube, na ilisababisha au kuanza kuonekana kwenye peji zetu za YouTube iliweza kurahisisha na watu wengine kuweza kukiona, na tulivyoanza kwenda kwenye vijiwe vingine ikawa rahisi kwetu sisi kwa sababu walishaona kipindi cha kwanza jinsi ambavyo kimefanyika, walipenda na wakatamani twende katika vijiwe tofauti tofauti, na kwetu ilikuwa njia rahisi sana. Na hiyo ndo safari ambayo Kijiwe Zengwe tulipitia, na mwisho wa siku tukamaliza episode 12 kwa maana ya season ya kwanza ikawa imeisha, na mwisho wa siku tunaenda katika season ya pili ambayo ina ujazo zaidi na vitu vingi zaidi ambavyo vitaweza kuonekana ndani ya Kijiwe Zengwe. Changamoto ambazo tumekutana nazo kama timu ya Kijiwe Zengwe ni nyingi sana ambazo kama nitaziorodhesha hapa ina maana hazitotosha, muda utaisha na bado nitakuwa sijazimaliza, lakini zile ambazo zinaonekana kwa karibu zaidi, watu wengi sana si wapenzi wa kamera.
Stori za nini?
Stori za maisha tu. Wewe unaona baunga hapo tunaweza kupiga stori za maisha.
Unapofika na kamera wanajua tu kabisa ni mambo ya udaku au ni watu ambao mapaparazi ambao kama tunavyoitwa huko mitaani kwamba mapaparazi wamekuja.
Nichukue kaka.
Unataka uchukue?
Eh, kuna watu wanakuja huko.
Kwa nini? Kwa nani anakuja? Wewe usema Abdul Jumbe.
Eh.
Usahau kusubscribe pia uweze kusema hivyo.
Eh.
Ah, form ngapi? Form 4.
Eh.
Archimedes Principle unaifahamu?
Naijua.
Unajua? Inapima nini hiyo? Niko pembeni yangu niko na shabiki naye hapa, atatuambia ni timu gani, lakini vile vile atuelezee jinsi gani ambavyo timu yake imejipanga kurejea katika au kuendelea vizuri katika ligi kuu.
Kwa hiyo watu wengi sana sio wazoefu wa kamera. Walipokuwa wakaona kamera wanakimbia, unakuta kijiwe umekiandaa vizuri, lakini mwisho wa siku unapofika unakutana na watu watatu wanne hawapo, au wengine wanakuambia kwamba mimi sitaki kuchukuliwa na kamera au mimi sitaki kuhojiwa na vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto ambazo zilikuwa zinatukwamisha katika baadhi ya vijiwe. Lakini changamoto nyingine ni pale ambapo unatoa taarifa mapema kwenye kijiwe, kwa uongozi wa kijiwe kwamba siku fulani nitafika kufanya kipindi cha Kijiwe Zengwe, lakini taarifa kwenda kwa wadau wao au kwenda kwa mashabiki ambao wanahudhuria katika kijiwe hiko mara kwa mara inakuwa ndogo sana, na mwisho wa siku tukifika pale tunakuta bado watu wanakusanyana na muda unakuwa unakimbia. Kwa hiyo changamoto ambazo zinatokea katika vijiwe tofauti tofauti, lakini kuna vijiwe vingi ambavyo vilikuwa vinajitahidi kukusanyika. Unakuta kijiwe kina watu wengi zaidi, unatamani kuongea na watu wengi zaidi, ila kipindi kina dakika 30 tu. Kwa hiyo unashindwa kuongea na watu wote au watu wote wanashindwa kuonekana katika kipindi.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Stanley. Katika Kijiwe Zengwe mimi nilikuwa director, pia ni visual editor.
Binafsi yangu changamoto kubwa ambayo niliona kwenye uandaaji wa Kijiwe Zengwe ni hasa sehemu ya benchi la ufundi. Kwa maana kwenye benchi ya ufundi kama unavyofahamu tulikuwa tunawaalika wageni. Sasa inatokea muda kwamba unamwalika mgeni, unamtafuta siku ngapi kabla, lakini either ni siku husika anakuzimia simu au hapokei simu yako. Kwa hiyo inakuwa ni inakutia kwenye wakati mgumu kidogo mpaka uweze kumfiksi mtu mwingine gani ambaye anaweza akafaa kuweka katika kipindi husika.
Habari, jina langu naitwa Umi Suleiman, ni msimuliaji wa makala katika Kweli za Soka. Changamoto ambazo nakutana nazo katika Kweli za Soka, wakati mwingine majina. Unajua tumezaliwa watu tuko tofauti na kila mmoja anakuwa na matamshi yake. Sasa wakati mwingine nakutana na majina kutoka nchi tofauti, unaambiwa labda useme hivi, unabidi useme vile. Kwa hiyo sasa pale kidogo inakuwa ni mtihani. Kwa mfano kama majina ya Kijerumani mengi huwa yanaanzia na W, lakini unatakiwa kusoma V. V ni V. Sasa badala ya kuweka V unaweza ukajikuta umetamka ile W wakati kumbe sahihi sasa inabidi uweke V badala ya W. Kwa hiyo kwa upande wangu changamoto katika upande wa baadhi ya majina kidogo yanakuwa ni changamoto sana kwangu. Kwa hiyo natumia muda mwingi kukaa kusoma, kusikiliza, kujua kwa undani, yani kwamba hili jina linatamkwaje na huyu mtu anatoka nchi gani, ili niweze kumpa mtazamaji kile kitu ambacho kiko sahihi.
Naam, jina langu ni Kenneth Moses, ni msomaji wa sauti za kwenye Kijiwe Zengwe, kipengele kinaitwa Kweli za Soka. Ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya tangu Kijiwe Zengwe inaanza na mpaka ambapo tuliweza kufikia. Nilisoma episode nyingi, kwa mfano Kweli za Soka ya kwanza kabisa ya Liverpool nilisoma mimi, na Kweli za Soka ya pili ya Jordan Henderson, captain wa Liverpool, na yenyewe pia nilisoma mimi. Changamoto ambazo nilikutana nazo wakati nasoma script za Kweli za Soka, moja ilikuwa ni by then nilikuwa ni mtu ambaye nafanya hard news, kwa maana ya kwamba serious. Nilikuwa sifanyi michezo, so kuna wakati unaweza ukawa unasoma script na wakati unaisoma ukakutana na majina mengine ambayo ni magumu kama Sosha, ukatamka vibaya, ukarudia. So nilikuwa narudia mara nyingi nyingi sana, yani script moja ya dakika 2 nilikuwa naweza nikatumia hata dakika 20 kuisoma, kwa sababu nilikuwa sitaki kutoa kitu kibovu. Kwa hiyo nilikuwa nikikosea kidogo tu narudia, naanza mwanzo. Sasa you can imagine script ya dakika 2 ukikosea hata kama dakika ya kwanza kupita, kumaliza dakika ya pili naanza mwanzo. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa changamoto kubwa, kwa sababu nilikuwa sitaki kutoa boko.
Kwa majina naitwa Saidi Idris, mimi ni cameraman na assistant editor. Changamoto nilizokutana nazo kama cameraman ni kuna muda ambao tunaenda kwenye Kijiwe Zengwe kurekodi, unakuta watoto ni wengi, alafu wanakuwa na fujo, fujo zinakuwa nyingi, mara mpita mbele ya kamera, mara kapita mbele ya kamera, mara anataka ashike, si unajua zile fujo ni ule, kwa sababu tunarekodi watu ni wengi. Kwa unakuta wale watoto mara anapita mbele ya kamera, kipindi kiko tayari tunaanza kurekodi, anapita mbele ya kamera.
La kuhitimisha, mashabiki wa
Nadhani changamoto ambayo tulikutana nayo katika Kijiwe Zengwe.
Mapokezi ya kipindi kwa watazamaji kwa maana ya Kijiwe Zengwe naweza kusema yalikuwa mazuri sana, kwa sababu kipindi cha kwanza tu, tuseme episode ya kwanza ilipotoka, tunakwenda katika social media zetu za Adventure247 Media. Kulikuwa na comment nyingi sana, simu nyingi sana nilipigiwa watu kutaka kuniona katika vijiwe vyao, lakini vile vile wengi sana wakinipigia simu kunipongeza kwamba kijiwe kilikuwa kizuri au kipindi kilikuwa kizuri sana, na wanatamani wanione katika vijiwe vyao na vijiwe tofauti tofauti, lakini vile vile walipenda idea zetu ambazo tumeweka au segment zetu ambazo tumeweka katika kipindi chetu cha Kijiwe Zengwe, na wengi kuniambia kwamba wamependa sehemu fulani, wengine wameniambia wamependa kuuliza soka, wengine wanapenda sana benchi la ufundi na hata sielewi vile vile. Wengi sana walionekana kuvutiwa navyo. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa makubwa sana na comment tumeona za wadau na tumezipitia tukazifanyia kazi na kuweza kukiboresha kipindi chetu Kutoka katika sehemu moja, kutoka katika episode moja kwenda kwenye episode nyingine, kikaonekana kuvutia zaidi, na message nyingi sana tulipata kutoka kwa wadau nje wakisema kwamba kipindi kimekuwa kizuri, kimekuwa bora sana na wanakifuatilia kwa muda mrefu zaidi. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba wengi sana walikuwa wanatamani niende katika vijiwe vyao, na mpaka leo hii season ya kwanza imeisha, kwa maana msimu wa kwanza umeisha wa Kijiwe Zengwe na msimu wa pili unafuata. Kwa hiyo wale ambao wametuma message wametaka niende katika vijiwe vyao, natumaini msimu wa pili unapoanza basi nitafika katika vijiwe vyao. Segmenti ambayo ilikuwa ni kivutio kwa watazamaji naweza kusema ni segment mbili, kwa maana ya katika kipindi cha Kijiwe Zengwe kuna segment nne. Ya kwanza ni Kijiweni, ya pili ni Kweli za Soka, ya tatu Benchi la Ufundi na ya nne ni Hata Sielewi. Lakini segment ambayo nilipokea message nyingi sana kutoka kwa wadau ambao walionekana kuvutiwa zaidi na hiyo segment hiyo ilikuwa ni Kweli za Soka ambayo ilikuwa inaandaliwa na Ibrahim Kemia, lakini inaenda kusomwa na Ummi Suleiman, na ilionekana kuwavutia watu wengi sana kutokana na story ambayo ilikuwa inasomwa mule ndani, story ambayo ilikuwa inaandikwa mule ndani, ilikuwa inaonekana kuwavutia watu wengi zaidi, pamoja na zile slow motion za picha zinazotokea pale na msomaji ambaye alikuwa anasoma kwa umahiri mkubwa sana, na message nyingi sana ambazo nilikuwa napokea walikuwa wanasema kwamba wanaipenda sana Kweli za Soka. Lakini kwenye kijiwe, kwa maana ya segment ya kijiweni ya kwanza kabisa, wengi walikuwa wanapenda watu wanavyobishana, watu wanavyotaniana, watu wanavyotoleana yale maneno, lakini sio makali, maneno ya kimpira, watu walikuwa wanapenda sana. Lakini Hata Sielewi hii imeonekana ikiwabamba watu wengi sana kwa sababu ya yale maswali ambayo yanatolewa na au nayauliza mimi kwenda kwa mashabiki au kwenda kwa watu ambao si watu wa mpira, kwa sababu Hata Sielewi tulikuwa tunamuuliza mshabiki na hata asiyekuwa mshabiki, mtu yote ambaye tunamkuta barabarani anauliza swali la kushtukiza, lakini mwisho wa siku anajibu yeye anavyojua. Kwa hiyo ilionekana inavutia watu wengi sana, na hata mimi mwenyewe ukiniuliza leo hii ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanivutia katika kipindi cha Kijiwe Zengwe, moja kwa moja nitasema ni Kweli za Soka, kwa sababu ni muda mwingi sana unakaa unatulia unasikiliza ile story ambavyo ilikuwa inazungumziwa, zile picha picha zinazopita pale, video zinazopita, wachezaji unaona wanakimbia kimbia, lakini Hata Sielewi mzee imenifurahisha sana hata kukaa ukiangalia jinsi ambavyo watu wanavyojibu, yani unadhania kwamba kama haelewi kweli vile, yani sijui anaelewa sijui haelewi na vitu kama hivyo. Watu wengi sana ukiwakuta unawastukiza hivi na wanajibu kile kitu ambacho walikuwa wanafikiria wao wenyewe. Kiukweli vitu viwili, tuseme segment mbili ambazo zilikuwa zinavutia zaidi ni Hata Sielewi pamoja na Kweli za Soka. Kijiwe kimoja kiko Kigamboni, kinatambulika kama kwa Maiweza, Maweni kule. Nikutana na mzee mmoja ambaye ametoka Mikumi Morogoro, amekuja kuifuata mechi ya Simba na Yanga ambayo imeahirishwa tarehe 18. Anaitwa mzee Nyaucho Mabele.
Kwanza nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa Marcel Ephraim Marandu, kwa jina maarufu kwa pale Mikumi Morogoro naitwa Nyaucho Mabere.
Asante. Nyaucho Mabele. Hatari. Wewe Oktoba 18 unaona kabisa Simba ingeenda kumfanya kitu gani Yanga?
Yaani Simba ingeoa.
Simba
Ingeoa mtani wake.
Mzee alikuwa anaongea fulani hivi, yani alikuwa na midondoko fulani hivi. Kiukweli ilinivutia mimi kama Captain Fantastic, na hivyo vitu ndivyo vilivyonivutia mimi ndani ya Kijiwe Zengwe. Matarajio ya msimu mpya wa Kijiwe Zengwe, kwanza ni kusihi usahau kusubscribe channel yetu ya Adventure247 Media, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja. Ukiachana na Kijiwe Zengwe, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya Adventure247 Media. Kwa hiyo usahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata zile update zote ambazo zinatolewa na Adventure247 Media. Matarajio ya msimu mpya wa Kijiwe Zengwe, kwanza yatakuwa ni moto. Yani yatakuwa ni balaa zaidi ya msimu wa kwanza wa Kijiwe Zengwe, kwa sababu tumejipanga kama timu ya Adventure247 Media Kama timu ya Kijiwe Zengwe kuhakikisha kwamba tunakuletea kile kitu kizuri, tunakuletea mseto mzuri wa segmenti mpya ambazo hazichoshi kuangalia, hazichoshi kusikiliza, na vile vile umeipenda kuangalia Kweli za Soka, lakini tutakuletea zaidi ya Kweli za Soka, tutakuletea vitu vizuri zaidi. Lakini tumepanga kwa msimu wa pili, kwa maana tumeona msimu wa kwanza tumetembea ndani ya Dar es Salaam tu, lakini kwa msimu wa pili tutavuka mipaka, tutafika Pwani, tutafika nje ya Dar es Salaam, mikoa mingine na kadhalika. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa Kijiwe Zengwe, kama wewe ni mshabiki, mdau wa mpira ambaye kwa namna moja ama nyingine matokeo ya uwanjani au timu ambayo huzielewi unapenda kuzungumzia katika kijiwe, basi tukutane katika vijiwe. Lakini vile vile kwenye comments hapo chini unaweza kupita na kutuambia kwamba ni kijiwe gani ambacho unatoka na ungetamani sisi tufike kama timu yetu ya Adventure247 TV kuweza kufika katika kijiwe chako na kuweza kutupa zile ngenga au kuweza kutoa yale malalamiko kuhusiana na timu yako au timu pinzani. Kwa hiyo kwa pamoja ni kusihi kwamba msimu mpya wa Kijiwe Zengwe utakuwa ni balaa.
Matarajio ya msimu ujao kwanza utakuwa ni moto zaidi ya huu ambao umeisha sasa hivi, kwa sababu msimu ujao nategemea vitu vitakuwa vikubwa zaidi kulinganisha na hapa ambapo tumefikia, kwa sababu huu, naomba tuwaambie tu wapenzi wetu watazamaji, huu ulikuwa ni mwanzo tu, lakini the way to huu msimu wa pili ambao sasa hivi uko jikoni, wakae tu wajiandae kwa mezani ili waone ni msosi gani ambao unakuja hapo mezani kwao.
Matarajio ni kuweza kufanya vizuri zaidi na kumletea mtazamaji vitu vingi vitamu, simulizi nzuri za kusisimua ambazo pengine mtu mwingine alikuwa fahamu. Kwa hiyo waendelee kutazama na kulike page na kushare Adventure247 Media.
Nadhani niseme msimu ujao utakuwa ni msimu mkubwa sana na kuna mengi sana ambayo yameandaliwa kwa ajili ya mtazamaji wa Kijiwe Zengwe, lakini pia uboreshaji wa zile makala za Kweli za Soka. Bila shaka waandaaji wamejiandaa vizuri kwa sasa hivi. Niseme tu tutakuwa tunapata kitu bora zaidi kuliko kile kilichokuwa awali.
Usahau kusubscribe channel yetu ya Adventure247 Media kwa sababu kuna mambo mazuri yanakuja. Nami Captain Fantastic.